Kama roho yako umeandaa uko sawa. Haleluya. Asante Yesu. E Mungu, e Mungu. Ninapo hiyo nyimbo ikiimba hivyo, roho yako, angalia roho yako ni mangapi unataka Mungu akutendee. Haleluya. E Mungu, e Mungu. Asante Yesu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoanza hili neno, fungua roho yako. Yeyote ambaye Mungu ataniongoza yenye nitaongea, wacha Mungu neema ikasimame. Haleluya. Nisomee kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 5. Nipigie piti zinasema sijui.
Revelation,
Asante Yesu.
Ufunuo ngapi?
Ufunuo Yohana 21 mstari wa 5 inasema hivi: na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono juu. Haleluya. Tazama mwenzako katika uso yake umchekee kama amekasirika, na kama ni mchawi utaona anaangalia chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikianza kuhubiri injili hii, Biblia imetuambia kwamba yeye ndiye Alfa na Omega, amekaa katika kiti cha enzi. Haleluya. Ndio maana Biblia inatuambia sisi wakati tuko hapa tunasimama hapa kumuita Mungu ili akaonekane ndani ya maisha yetu. Haleluya. Wakati tumeingia katika nyumba ya Yesu, tuna sababu gani tunaingia hapa ili Yesu akasikilize mambo yetu ambayo tunamtafuta yeye. Haleluya. Kitabu inaendelea kutuambia ya kwamba wakati tutamwita amekaa kule kiti cha enzi, sisi ndio tutapitia kwake ili apate kutuokoa sisi. Haleluya. Hayo maandiko inamaanisha, siwezi soma vile inasema, lakini inafufunua ile Mungu ambaye anaingiza ndani yako ili ukaweze kuona hiyo kitabu imeandikwa aje. Haleluya. Usidhani ya kwamba vile Biblia imesema nitaingia ndipo ndani ya Biblia, nitasoma jinsi Mungu anapoleta neema yake. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia sisi wapendwa ambaye tuko hapa, ni kitabu ya Mungu inatuambia tukapate kupata nguvu ili tukakae ndani mwake. Kuna wengine mnasema ya kwamba tunakuja kanisani ya kwamba, lakini hamjui ya kwamba Mungu anatuangulia sisi. Wengine mnasema mnakata roho na mnakata tamaa, lakini ninawaambia wapendwa wa Mungu, mahali mmekaa kule hapo chini, Mungu amekaa katika kiti cha enzi kule mbinguni, anatutazama sisi akituangalia kama watoto wake, ili mahali popote tunapotembea Mungu anatuangalia. Mambo yako ambayo unayafanya Baba anakuangalia, anaandaa roho yako ili ukaweze kumwona Baba wa mbinguni, anaandaa maisha yako ili ukaweze kukaa katika kiti cha enzi. Nikihubiri injili yako mbinguni amekaa akiniangalia akisema ya kwamba mwanangu, tangaza habari njema. Ndiyo maana nimesimama hapa nikiwatangazia habari njema. Baba wa mbinguni amesema, mwanangu, ende ukahubiri injili. Mumekaa hapa lakini tazama Mungu kule mbinguni anamwangalia. Popote unapotembea, angalia Mwenyezi Mungu anakutazama. Baba yangu aliyenikaa kule mbinguni, Baba wa mbinguni, ninawaambia wapendwa, mahali mmekaa hapa, usione ya kwamba wewe umeisha. Tazama Baba aliye kule mbinguni atakuinua. Tazama Baba wetu aliye kule mbinguni amekuinua. Ndio maana umekaa hapo ukiangalia kule mbinguni.
Mbinguni, yeye amekaa katika kiti cha enzi, anatutazama sisi tumekaa hapa chini, anaangalia ndani ya roho zetu tuko wapi, lakini tukimwita kwa ukweli atakaa na sisi. Maana ninawaambia wapendwa, mahali mlipo hapa, ninaweza tembea nikihubiri Injili, lakini ndani ya roho yangu sijaamua. Ninaweza kaa chini nikahubiri Injili, lakini ndani ya moyo wangu sijaamua. Ndio maana Biblia inasema Baba wetu amekaa katika kiti cha enzi kule mbinguni, anatazama wewe mahali umekaa. Ni nini unafanya ndani ya maisha yako? Ni nini unafanya ndani ya dunia hii? Ni nini unafanya kuja kutokea watu wenzako? Mungu atakupigania kwa kila jambo. Neema ya Yesu itambeba nyinyi ambayo umekaa katika kiti cha enzi. Baba wa mbinguni anatutazama sisi, kwa maana nyinyi mnasema ya kwamba hakuna Mungu, lakini Mungu ako kule mbinguni. Haleluya. Ninahubiri Injili, lakini Baba wa mbinguni hajaniongozi. Haleluya. Asifiwe Yesu. Wakati nitakaposimama, Baba wa mbinguni amesema, mwanangu, nimekuteua ndo kahubiri Injili yako. Lakini kuna wengine wanasema ya kwamba watajifanya, lakini Baba wa mbinguni atainua neema yako. Nitalihubiri Injili mpaka viwete watembee, nitalitangaza Injili mpaka vipofu wakaone, kwa maana ameniteua nikahubiri Injili. Ninaweza hubiri Injili wakasema anajifanya, ninaweza piga Injili mpaka wengine wakasema ninakosea, lakini roho ya Baba ndiye inaniongoza mimi ili nikaweze kuabudu jina lake. Haleluya. Sitaenda sana, lakini soma mstari wa 8 kimalizia kwa sababu ya masaa. Haleluya. Asante Yesu. 8.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya maji, ya chemichemi ya maji ya uzima bure.
Yes.
Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Yes.
Bali waoka na wasioamini na wachukizao na wauaji na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Yes. Yes.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea ikituambia kwamba hiyo Biblia inaendelea kutuambia hata hiyo Biblia imekusa wachawi. Haleluya. Umeingia ndani ya Mwenyezi Mungu na upili injili yake, lakini kuna wengine mnakuja ndani ya kanisa, kuna wengine mnajipepesha madawa zenu kuja kupima imani ya mchungaji. Hiyo Biblia inakuonya ikikwambia ya kwamba kuna wengine ambayo wanaingia ndani ya nyumba wakitazama jinsi Mungu anapofanya kazi yake, lakini wapendwa, wacha niwaambie ukweli, hiyo Biblia inaendelea ikituambia ya kwamba wakati Mungu atakuja kushuka, unajua kuna kifo ambacho unaweza kufa mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, kwa maana umeingia katika nyumba ya Bwana, wewe ambaye umekaa hapo chini, ni nini ambacho kimekuleta katika kwa nyumba ya Bwana? Haleluya! Hiyo Biblia inasema ya kwamba Mungu atatembea na hao ambao wanafuata neno lake, lakini kuna wengine wanaingia hapa ndani ya hekalu ya Mwenyezi Mungu, wanaingia na mambo zao na madawa zao ndani ya nyumba hii, lakini Baba anaendelea akisema ya kwamba hata mkimjaribu na mambo gani, hamtaweza na hamtafaulu, kwa maana Mungu neema ambaye amekupea itakubeba miaka yote na siku zote. Ninahubiri injili hii kwa maana baba yangu amesema, watoto wanangu nawaambia, kwa maana Mungu anatenda. Kuna wachawi ambao wanaingia katika nyumba ya Bwana, wanatembea na madawa zao kumpima mchungaji, lakini nawaambia baba Mungu alisema, nimewapea mamlaka kwa ndani ya vinywa zenu, lakini wacha niwaambie wapendwa, mahali umekaa kule kitini, hapo umekaa kwa kiti, amini ni nini kikuleta ndani ya mwenye hekalu, lakini Baba wa mbinguni atakupigania. Haleluya. Ninaweza mpea mfano wa Musa wakati alikuwa anataka kwenda Misri, ni Mungu alimwambia, mwanangu, nimekuteua wewe, enda katika Misri kwa mikono ya Farao, ili watoto wangu wanateseka kule Misri. Lakini Musa akamwambia Mungu, baba yangu, sitaweza kunena na huyu kwa maana ulimi wangu ni mzito. Lakini Baba Jehova alimjibu, ni mimi ndiye nimekupea mamlaka, ni mimi ndiye nimekutuma kule, enda
Hubiri injili yangu wanangu wakaokolewe, hata ukatangaza habari njema wanangu wakaokolewe. Lakini Mungu akamuuliza Musa, ni nani alifanya mtu akawa kipofu? Ni nani alifanya mtu akawa kiziwi? Ni mimi nilitenda hayo yote. Ninayokuambia hayo yote ndio kafanya vile nakutuma. Haleluya. Baada ya hiyo mambo, Mungu akamwambia Musa, nitakupea mtoto wako ambaye anaitwa Haruni, utaandamana naye kule Misri. Chochote mtakaponena kule mikono wa Misri, nitanena pamoja na nyinyi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Najua nimekuwa kwa kitabu kingine, nimeruka kwingine. Haleluya. Lakini neema ya Yesu inafanya kazi. Haleluya.
Wakati mko hapa ndani ya nyumba, wewe unaweza jiona ya kwamba hauwezi, lakini ukimwamini Mungu huyo mmoja tu atafungulisha maisha yako, utasimama na utahubiri injili yake. Ndio maana Mungu alituma sisi kuja duniani, alisema ende mkajaze dunia, lakini wengine mnaona kujaza dunia ni kusaana. Hapana, Mungu alisema ende mkajaze dunia, enda mkafungue makanisa watu wangu wakaokoke, enda mkafungue makanisa wanangu wakaokoke. Ndio maana Mungu alikuja kwa sisi. Mungu hakukuja kwa watu wazuri, bali alikuja kwa wabaya ili tukaokolewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nenda nikimalizia. Haleluya.
Wapendwa ambaye mmekaa mahali hapo, amini Mungu ya kwamba anatenda. Amini Mungu ya kwamba anaweza kufanya maajabu sana ndani ya maisha yako. Amini ya kwamba Mungu anaweza kuinua kwa viwango zingine. Wewe mwenyewe unaweza jidharau, lakini Baba anakuangalia. Tazama mbingu, Mungu anakuangalia wewe. Neema ya Yesu waje kampepe mahali mmekaa. Neema ya Yesu waje kamtawale. Baba wa mbinguni anasema mtakapoamini hili andiko litatengeneza maisha yenu, mtasimama huru. Hata ibilisi akuje na mambo yake aje, hataweza kumhangaisha na hataweza kufanya kitu chochote. Amini Baba wa mbinguni anatenda, kwa maana yeye ni mfalme wa Omega katika mwanadamu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Mnaona nikihubiri injili ya Yesu, mnaona ya kwamba ninafanya mchezo hapa, lakini Baba wa mbinguni ndiye anasema, mwanangu, tangaza habari njema. Ninasimama nikihubiri jina lake, lakini mkijua ya kwamba kanisani hii imebarikiwa, kwa maana Mungu anaitambua jinsi ilivyo. Mungu anatambua nyumba yake, kwa maana anaijua. Baba wa mbinguni anamtambua nyinyi ambaye mmekaa hapo chini.
Ole wenu ambaye mnakuja na mambo ya kuchupima mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnajua kanisa ya kiroho ni kumaanisha nini? Haleluya. Kanisa ya kiroho hata ukuje na mambo makali, huwezi ukajaribu kaweza. Haleluya. Huwezi ukaiweza. Haleluya. Mimi nakisema namaliza nikisema hivi. Jiulize ndani ya roho yako. Umetoka kwa nyumba umekuja katika ile hekalu la Mwenyezi Mungu. Shida zako ndizo zimefanya umefika hapa. Unataka mchungaji akuombee. Lakini sisi wenyewe kuna vile tunajifunga. Kuna mambo ambayo mchungaji anatuombea, lakini sisi tunapotoka nje ya mlango hii tunajichanganya. Haleluya. Unataka Mungu akujibu na wewe mwenyewe hujiangalie. Haleluya. Kuna siku nikawaambia wapendwa ambao tunakuja kanisani ni maombi ya katikati. Mchungaji asipokuwa hawezi onekana hapa, ama akiwa ni wanamuona, lakini niliwaambia kitu kimoja. Mchungaji akiwa hapa atakuweke miguu kwa kichwa without fail. Yote ni bure. Haleluya. Imani yako ndiyo inakuokoa. Imani yako ndiyo inakulinda kupepa wewe. Haleluya. Kwa haya machache, Mungu akabariki neno.